Mimi ni Anthony Mwasa, mkazi wa Kariobangi South. Hizi nyumba za Kanjo. Hizi nyumba zilijengwa na loan na wakazi hapo wamekaa for more than 50, 40, 40 years. Ile mortgage ilikuwa imechukuliwa kutengeneza hii nyumba ishalipwa. There was a time hata tulikuwa tumekaa na MCA wetu Honorable Mbatia, akatuambia kuna process inaendelea kwamba tuuziwe hizi nyumba ama tupewe hizi nyumba. Akatuambia hii itafanyika before next elections. Only now, okay, situation imekuwa mbaya kwa mifuko ya watu, watu wameundergo mambo mingi. Ndio tuko na maarrears, hatujakataa kulipa. Mwanzo the way they treat their tenants, hata kama mtu unamdai, kumletea goons, harassment kwa nyumba haifai. There is a polite way ya kuaddress deni. Kenya yenyewe iko na deni. Mtu atakosa, sisi binadamu wa Kenya tutakosaje deni? So mi ile kitu ningependa kuhimiza ama kuulizia maybe to our governor Sakaja, yeah? Kuna wakati hata yeye mwenyewe alienda akaongea about the issue ya hizi manyumba, akasema wakazi wa hapa wamekaa for 40 50 years, na hizi nyumba zinafaa either tuuziwe ama tupewe. When will it happen? Wataendelea kukamua ng'ombe ile imechoka kukamuliwa mpaka lini?
Wewe unaona ni process inaendelea ili wale watakuwa wameondolewa zipewe watu wengine ndio waweze kuoccupy.
Unajua shida, that's the problem, yes. Problem kubwa hapa ni corruption. Mtu akiingia anataka kupatia nyumba watu wake. Unasahau kuna people who were born here. Kuna watu walizaliwa kwa hizi manyumba, sasa ni wazee. Talk of 50 years. 50 years huo si ni mtu hata ako na grandchildren. So when you talk of huyu mtu muevict, umtoe kwa nyumba, seriously? And then the government is talking about low cost housing. Hata hizi nyumba wanapea watu, maybe mtu akikuja ashindwe na kulipa, will they do the same problem? I mean the same, will they take the same course of action? So at least mi ile kitu ningesema, Ruto kama ako serious, Ruto our president kama ako serious, this is a foundation, angeanza na hizi nyumba, 'cause si hata na Nairobi peke yake, hizi nyumba ziko almost everywhere na ni low cost housing. Hizi nyumba zile watu wamelipia loan zikaisha, they should revert to the tenants kabla waanze kuongea kuhusu hizo nyumba zingine za low cost nini housing. Si hii mambo ya kuja kutufanya what they are doing to us.
Tumesikia kuna watu wamepoteza vitu.
Sasa that is actually now the other main point. Our landlord is the Nairobi County. Wana employee, okay, kuna wale employees wa county, then they come with goons. Vijana wamelewa, wanavamia nyumba. Actually hata mumeona wakati vitu zinatolewa kwa nyumba zinakuwa diverted. Yeah. Hizi ni mtu amestruggle. Yeah. By the way, upoteze maybe for instance hii t-shirt yangu is not worth 1,000 bob, but nikipoteza hii t-shirt na nipoteze 1,000, I'll feel it more for this t-shirt. So kwenda kuingia kwa nyumba ya mtu uchukue kitu yake, seriously?
Kuna ile procedure inafaa at least mtu akichukuliwa vitu wanakuwa na inventory wanaandika ni nini na nini.
Yes, they should.
Hiyo process inaendelea ama wanafagia tu?
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa ndio unaona nao wakichukua, hata wanavunja nyumba, wakija wapate you are not there, wanavunja na uko karibu. So how utaguarantee aje kwamba zile vitu ziko kwa nyumba utakuja kuzipata tena? Using these boys na actually when you are talking of the boys, wale makanjo sahii hata hawako karibu. They've left, I mean wameachia the boys to do everything. It's a pity.
It's a pity.
Kwa hivyo nyie hamkatai, ile hali tu ni process, procedure tu ya ku
Yeah, okay. Nairobi County is not the only landlord. Watu kaa kwa manyumba. When you have to evict somebody, at least use the due process, patia mtu notice, kama ni kumuevict, kuja vizuri, badala ya kuja kuvunja vunja, kuharibu mali ya mtu, kuibia mtu mali. Kanjo iko na pesa, iko na wafanyikazi. Why can't they use their employees to come and do the job? Why do they have to go for goons? Meaning kuna kitu, there's something ile as much as wanataka kutoa watu, I mean, they are using the most immoral way to go about it.
Hao goons tumeona pia kuna wengine wako na visu, labda nyie mmeshuhudia nini?
Yes. Actually hapa wameshika watu kadhaa, wameshika. Kuna ukienda kupatikana like you are taking a video, taking them, wanakuja wanakuzingira, na hata hao makanjo wanakuja wanakuweka pingu. They didn't want anybody taking them, taking pictures, doing anything. Yeah, meaning what they are doing does not meet the right standard ama the right way.
Kwa majina naitwa Brian Kimani. Sakaja anatutumia goons wakuja wa evict watu. Mali ya watu imeibiwa, wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. We asked for uniformed county officials wakuja wafanye eviction. Sisi tumeletewa goons. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Number 2, hizi evictions zinafanyika. Mike Sonko Kabumba 047 governor alipeana waiver. Waiver ile alipeana kuna hadi gazettement. Saa hii hizi madeni hii inatuhangaisha huku ni ile waiver Sonko alipeana, Sakaja amerudisha. Yeah? Sasa hii unapata hadi watu wa county wanafurushwa kwa manyumba. Hiyo hatukubali. Sisi hata hatuna ubaya, tunaongea na uniformed police wa county au tuna cooperate nao. Shida yetu kubwa ni magoon wale Sakaja ametuma, na hiyo hatutakubali. Hii mambo ya arrears ni ukweli tuko na madeni, lakini we need to have an agreement. Tunafaa tupewe time. Hauwezi leta receipt jana unatuambia 24 hours ulipe 50% deni. Mtu ako na, for example, kuna mtu ako na deni ya 500,000. Sonko alipeana waiver. Nakumbuka alikuwa kanisa hapa Makongeni, akapeana waiver nyumba zote za county. Alisema badala pesa ipotee kwa corruption, wacha ajue pesa ilipotea, amesaidia wananchi. Akapeana waiver. Sasa hiyo waiver wa Madimples amekuja amerudisha, sasa ndo anadai watu. He has an interest in these houses, we know. Sasa hiyo ndo anatuhangaisha nayo na inatuuma sana. What we know, wa Madimples ako na interest na hizi nyumba. Kama ni ukweli angetaka watu walipe rent, angepeana grace period ya siku kadhaa ama hata mwezi. Hauwezi kuja jana usiku utuambie by 24 hours unafaa ulipe deni yako.
Jina langu ni Maina Gichohi. Mimi ni mtu anaishi hapa katika hii nyumba ya City Council kwa miaka 37, na kisa kilichotokea leo ilikuwa kisa mbwi, kisa ya kutisha sana, ni kwa maana kuwa na deni ya mtu ama deni ya serikali ama ya City Council si dhambi. Mtu aletewe statement ama aletewe statement ya kumuonyesha deni yake na asikizane na mwenye ako na deni yake vile atamlipa. Ni kwa maana huyu ni mtu amekaa hapa miaka mingi, na City Council na wale watu wanapanga hapa wapangaji ni marafiki na tuko ni watu kitu moja. Jambo ile ilitukia leo haikuwa mzuri, ni kwa maana ijapokuwa ni watu hapa walionyeshana busara, watu hapa wakawa wastaarabu, hawakugombana na wale goons waliletwa na City Council, ingekuwa kisa baya na kisa haigeeleweka. Walikuwa wengine hata vijana wamebeba silaha, vijana wengine ni wanakaa wakola, wengine wanaleta hata mapikipiki hapa ndio vitu ile dogo dogo ya electronics wabebe, lakini ni kwa maana watu hapa walikuwa wastaarabu. They engaged the City Council to dialogue, and when they sat down for dialogue, Hiyo ndio maneno ikapata mwelekeo mzuri. Kwa hivyo tungeomba operation kama hii ikifanywa tena, watu ni kwa maana watu ni watu, na deni, kuwa na deni si dhambi. Watu washukuliwe na njia ya utu na sio njia ya unyama. Watu wapelekwe na njia ya ustaarabu, sio njia ya kupelekwa ni kama waizi. Vitu vingine inabebwa na tippers, they were all tippers. Meaning hata hiyo vitu ikiendwa kutolewa ilikuwa inatolewa na ile design ya mawe. Na vitu kama fridge, vitu kama TV ilikuweko, iende iwekwe mahali mzuri so that when you go to collect your things, you collect them almost the way they were, as opposed to this way they are being taken as if they are being taken to a dump site. Ni mzuri vitu ibebwe na njia ya ustaarabu, ni kwa maana huu mtu ni mtu ako na watoto, huu ni mtu anataka kuendesha maisha yake ya kesho, na si msuli, hata si, it's not godly at all kuchukua vitu ya mtu na njia aina hiyo.
Jina ni Michael Gethua Karanja. Mimi kuzaliwa kwangu nimezaliwa hapa Kariobangi South. Nimesomea Kariobangi South Primary. Lakini kitu tumeona leo, hata sisi wenyewe tumestuka, hatujaona kitu kama hii. Tumelelewa kwa hizi manyumba. Lakini sasa hii watu wamekuja vile wamekuja, hatukuwa tumeambiwa je, ati kuna kitu inafaa watu watoke ama walipe ama nini. Lakini sasa hii wanakuja kuchukua vitu za watu, alafu wale vijana wako nao ni wa Kariobangi, ni wa nini? KCC. Hao vijana ni vitu za watu wanaiba, hata sikubeba. Vitu za maji zile zinabaki ni viti na mattress peke yake ndio zinawekwa kwa gari. Hii gari penye inapeleka vitu hatujui inapeleka wapi. Sasa naomba tu hata Kasongo pia mwenyewe atusaidie. Ruto tunakulilia tafadhali, tunaomba tusaidie pia sisi. Tuache kukaa hivi venye tunakaa. Inakaa ni kama squatters na sisi ma squatters. Haifai kudaiwa hivyo. Juu nini? Kama na deni yako unafaa kuniambia na deni yako, si ndio? Nipatie hata siku mbili tatu nne uniambiaje uko na deni yangu ndio niweze kukulipa. Lakini sasa ukikuja abrupt hivi, haya si unatoa wengine kwa kazi, haya nyumba zinavunjwa. Haya hao vijana watoa hizi vitu hapa. Na ingekuwa NYS tungesemaje ni serikali inafanya hiyo kazi. Lakini sasa si NYS, ana vijana wametolewa KCC huko alafu haya kitu yako kiibiwa ikipotea, haya utasaidikaje, utaipataje? Hawezi ipata tena. Kwa hivyo imepotea hivyo. Sakaja pia naache kutufinyilia. Na tunaomba tu wenyewe pia asikie hata kilio chetu. Hizi nyumba ziko na wazazi wetu. Hata kama sikai na mzazi wangu hapa, lakini ziko na wazazi. Haya, kuna mama wengine kwa hizi manyumba. Hizi nyumba sio zinakaa hivi ati za maana. Kuna watu wagonjwa wanaishi kwa hizi manyumba. Sasa huyo mtu ukimtoa nje unataka aende wapi?